Mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe tena katika siku ya leo katika somo zuri linalosema ufunguo wa maombi yanayojibiwa. Mimi naitwa Mchungaji Paulo Kazoba. Karibu tuombe tunapoenda kuanza somo la leo. Baba yetu na rafiki yetu uliye mwema, karibu tena utubariki kwa neno lako. Tumeomba katika jina la Yesu, amina. Biblia yako na Biblia yangu mtazamaji, katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 fungu la 14, Biblia inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mpenzi mtazamaji, hii ni ahadi ya pekee ya Mungu kwa wale wamuombao. Maana yake ni hii, tunapomtafuta Mungu katika sala, ameahidi kutujibu. Lakini pia katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 fungu la 7, fungu ambalo linafahamika vizuri, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu ameahidi kutujibu maombi yetu. Wewe pamoja na mimi tumtafute katika sala, maana ahadi yake ni hii, atatusikia. Sasa ninatamani leo tujifunze ni mambo gani ya msingi ambayo tunapaswa kuyazingatia ili maombi yetu yaweze kujibiwa. Jambo la kwanza ambalo wewe na mimi tunapaswa kulizingatia sana katika sala zetu, jambo la kwanza ni imani kwa Mungu. Tumwendee kwa imani. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 fungu la 6, Biblia Takatifu ina maneno haya: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Katika fungu hili linasema ya kwamba lazima tuamini ya kwamba Mungu yupo. Kuna watu ambao huwa hawaamini ya kwamba Mungu yupo, lakini Biblia inasema wale wote ambao wanamwendea Mungu lazima waamini yupo na kwamba anawapa thawabu wale wamtafutao. Lakini katika kitabu cha Marko sura ya 11 fungu la 24, Biblia inasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Tunapomwendea Mungu katika maombi, tuamini ya kwamba tunayapokea, tuamini ya kwamba anatusikia, tuamini ya kwamba atatenda. Lazima tuamini. Sasa mtazamaji, saa nyingine tunamwendea Mungu tukiwa na mashaka mashaka. Na Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura ya 1 fungu la 5 kinasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu wala hakemewi, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lilochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Sikiliza mtazamaji, tunapomwendea Mungu lazima tuamini atatutendea. Unapomuomba jambo lolote, amini atakutendea. Umemuomba Mungu kuhusiana na afya yako, amini anatenda. Unapomuomba Mungu kuhusiana na watoto wako, amini anatenda. Unapomuomba Mungu kuhusiana na uchumi wako, amini anatenda. Unapomuomba Mungu kuhusiana na ulinzi, amini anatenda. Unapomuomba Mungu kuhusiana na familia yako, amini anatenda. Unapomwendea Mungu usiwe na mashaka mashaka, nenda ukiwa na imani kwamba yeye yupo na kwamba anaweza kujibu na kwamba anaweza kutenda yale yote tumuombayo.